Karibu sana kwenye shirika letu la Haki za Wanawake na Wanawake Live. Niko hapa tu kukukumbushia wewe mdau wetu katika project tofauti tofauti kwamba endelea kuwa nasi. Tuna peji yetu ya Haki za Wanawake ambayo inashughulikia changamoto za wanawake, na hivi juzi hapa kuna yule mama alikuja hapa kuomba msaada. Video yake iko kwenye shirika letu la haki, peji ya shirika la Haki za Wanawake. Kama hujaangalia nenda kaisikilize. Leo atakuja kwa ajili ya kutupa mrejesho. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote wasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Haki za Wanawake. Lakini tuna peji yetu ya Wanawake Live. Hii ni peji ambayo ina create program mbalimbali, vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo fuatilia peji yetu ya Wanawake Live. Vile vile tuna peji yetu ya Wadada Center. Hii ni peji ambayo inahusiana na sekta ya ajira ya kazi za nyumbani. Hii inawawezesha wanawake ambao wako kwenye mazingira magumu ya kiuchumi. Huna mtaji, huna biashara, huna chochote, yani kwa kifupi kuhusu masuala ya kipato, basi tumia nguvu zako uweze kujiwezesha. Kazi za nyumbani, mshahara 100,000, njoo ofisini kwetu tukupe ajira hiyo. Baada ya hapo ukikusanya mtaji wako unapata pa kuanzia. Hata superwoman wako hapa Joyce Kiria nimeanzia kwenye kazi ya nyumbani. Tuna ukurasa wetu wa Piga Kazi. Huu ni mradi wetu wa kusaidia vijana ajira. Lakini pia tunasisitiza waajiri ambao mnahitaji wapambanaji. Utofauti wa mradi wetu ni kwamba tunataka vijana ambao wanapita kupitia mradi wa Piga Kazi wawe ni watu ambao ni wanapambana. Sio tu kijana ambaye anakuja hapo hajui namna ya kuhudumia wateja, hajui namna ya kujiongeza, haongezi thamani yoyote kwenye ofisi yako. Sasa huyo wa kazi gani? Mtu kusema tu amesoma ana vyeti haitoshi, inabidi awe mbunifu na awe mpambanaji, awe hardworking, awe ana multitask, anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Dunia yetu ndio iliko sasa hivi. Kwa hiyo kupitia mradi wetu wa Piga Kazi tunaweza tukakusaidia ukapata kijana mchapakazi na mpambanaji. Hayo yote yanapatikana chini ya mradi, chini ya shirika letu la Haki za Wanawake. Basi nakualika sana uendelee kuwa nasi, tunaendelea kuletea project tofauti tofauti. Mimi pia kama balozi wa mazingira ninafanya vipindi vya awareness kuhusiana na swala zima la kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Ni balozi wa mazingira chini ya ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo tunatengeneza kipindi cha mazingira kama contribution yetu kwenye taifa letu. Kwa hiyo karibuni sana wadau, nawapenda, kazi iendelee.